Woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche.
Ukiniambia ukitafuta watu wapuuzi duniani, mashabiki wa Simba wanaweza kuwa wapuuzi. Barbara pamoja na udhaifu wake na wanamke wake alifanya kazi kubwa ndani ya Simba. Alikuwa ni shupavu. Watu wakifahamu kama baba amejiuzuru, maana yake Mudi amejiuzuru. Kwa sababu alikuwa ni personal assistant wa Mudi. Akamtoa kwenye biashara zake akamleta pale Simba ili kuangalia pesa zake. Ukimwona baba ameondoka, maana yake Mudi ameondoka. Kama Mudi ameondoka, maana yake Simba inasambaratika na uda kuja Simba ya ombaomba. Na hiyo inakuja kwa sababu kuna watu pale ndani ya Simba wanafanya uchonganishi.
Wakina nani hao?
Brother, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unafahamu magari ya Simba mawili yako wapi ya msimu uliopita? Acha maklabu ya sasa hivi ambao wametoa na Africa Club, si ndio? Ambao wamepewa dhamini. Ya msimu uliopita magari yako wapi?
Niambie wewe, maanake umefuatilia.
So mimi nifuatia brother, nataka ufahamu. Wewe Temeke unapajua pale upajui?
Napajua.
Temeke Sudani. Pale kuna magari yanaenda Mtwara na Lindi.
Napajua.
Nakupa research, nenda pale kaangalie. Wameuziana vitu vya kipuzi mali za Simba. Yaani kuna viongozi wachache wameamua kuuza magari kwa hasara. Simba anakuja uwanjani na Yefu na Fuso. Inaenda Tanga na Costa. Inaenda Singida na Costa. Kwa sababu gani? Wameuza magari yao. Kwani Simba kwa pana magari brother? Tuseme ukweli, kwa na magari. Baba akamwambia upuuzi mimi sitaki, kwa sababu mdada akaanza kuvuta nywele nywele, ondoka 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 ondoka. Dada akasema naondoka. Na mimi nikamwambia si tunaenda dirisha dogo. Baba amekaa pembeni, muda amekaa pembeni. Wewe Mzalamu, si una pesa? Wewe Kemzana si una pesa? Mkasajili Manzoki milioni 300, alafu baba anaangalia hivi. Nyie si mna pesa? Brother, tajiri hatukanwi duniani kote. Tajiri hatukanwi, tajiri hanuniwi. Au kwa sababu hajui mpira. Amekaa pembeni.
Mwalimu, mbona kama mmegelezea?
Mwalimu, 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 mwalimu.
Mbona kama mmekopi?
Unajua kitu kimoja? Mimi nikwambia tongea asubuhi tunataka tuwapige nusu mwezi. Yaani kama goli 15, lakini leo kwa sababu hajaanza steka. Mimi nilikuwa nategemea leo Diarra aanze namba 9, lakini Diarra ameanzia bench. Leo hamna Faisal ndo zile, hamna Fiston Kala Mali Sniper hamna ndo zile. Umenipata? Kaanza Clement Mzize. Kwa Phili anatakiwa jifunze kwa dogo Clement Mzize Didier Drogba jinsi anafunga. Kapiga goli Phili ana kila sababu kujifunza kwa Clement Mzize.
Unasema
Kapiga goli 5, refa akakataa moja kwa kubali man.
manne.
Ana miaka 19, anavaa kiatu namba 7, ana futi 8. Clement Mzize ajifunze kufunga magoli kwa vichwa, kupasia na kudribo.
Kwa wajifunze nini sasa hapo?
Hiyo ndio striker ambayo imebakia duniani sasa hivi.
Kwani Clement ana katika ligi kuu ana magoli mangapi?
So ligi kuu brother, tunazungumzia kombe la Azam Federation ambao Phili amepiga goli 4, jamaa pia goli 5, refa amekataa. Atazungumzia huko ligi kuu Tanzania bara kwa sababu kule amefunga magoli gani ya tumbo? Hayo sio magoli, tunazungumzia magoli ambao reality ambao tumeona leo. Yule ndo dogo brother.
Ndio.
Yule ndo dogo ambaye Papa Munyi Zaila amesema anaweza kucheza PSG Nantes ya Ufaransa. Ndio yule amemtabia Didier Drogba mpya.
Ndio.
Mwanaume wa kweli. Brother,
Mechi ya leo mbona ilikuwa kama mnapiga bomu mochwari? Mwalimu, mbona kama mlikuwa mnapiga bomu mochwari?
mimi nakwambia ukweli, sio bomu watu wale. Kurugenzi wako vizuri, wametoka Maso na ndege, wapiga mpira kweli kweli. Wameamua kupishana na Yanga. Unajua kitu kimoja sha kuelewa. Yaani katika msimu huu usipishane na Yanga. Yaani Yanga ikitaka kufunguka, ikitaka pia ile mbungi, anakupa nakupa na wewe ukitaka kufunguka utapasuka. Ndio kosa ambao kubwa wanafanya timu ndogo ndogo hizi, Kurugenzi, juu Simba, sijui Azam, kutaka kupishana na Yanga. Usipishane na Yanga. Yaani kama nataka Yanga wewe paki basi, si ndio? Ulinde unaweza kupiga goli moja kama Prison. Lakini ukipishana kama vile ndio apigwe zile mkono goli 8. Blaza, kwani kuna timu ambayo sijapiga goli 9 nani? Simba tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 1998 goli 9-1.
Uwanja gani?
Mzizima pale. Kipindi hicho anaitwa Quincy. Wewe unafahamu brother, unafahamu historia. Simba mwaka 36 tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 1936 ilitwa Quincy. 37 Quincy, 38 Quincy. Tulicheza pale Mzizima goli 9-1. Pochinena pia goli 4. 9-1 mzee baba pale Mzizima.
Kwa hiyo unataka usemaje?
Hiyo historia brother si ipo. Kwa hizi hapo nimemkosa tu mmoja. Hizi maana yake 9 tu moja mpata ngapi?
Nane.
8. Hizi leo ngapi?
Nane.
Kwa hizi 8 na zile za Simba, si baba mmoja mama mmoja, pipa na mfuniko ndio hayo sasa.
Ndio.
Ndio hayo ndio Simba mzee baba.
Mwalimu bwana, tunaona sio wa Simba Barbara Gonzalez kwamba ameandika barua ya kujiuzulu. Wewe ni mwanamichezo, kwa tathmini yako namna ambavyo ameidumu katika klabu ya Simba unaonaje?
Kwanza kitu kimoja, mimi nataka kuambia kitu kimoja.